People respond not to your struggles but to your confidence. Project weakness and the world will treat you like prey. Damn, okay.
Okay.
Nacheki jo.
Okay.
There's a time went to Lake Naivasha Country Club, or one of those bougie places.
So
This was actually a good, this was a very good, what do you call, metaphor. This was like a very good metaphor. He was telling Mwaf something here.
Time went to
Damn, okay.
Okay.
Nacheki jo.
Okay.
There's a time went to Lake Naivasha Country Club, or one of those bougie places.
So
Mm.
I was with one of my exes. Na siku hiyo nilikuwa na do ya kuwaste. Unajua kuna madem huwa na do ya kuwaste. So nikauliza hapo, like the bougie guy that I am, you guys have horses? Akasema, we have horses.
We have horses.
So hiyo siku nilikuwa kibonge. Happily married mbaya.
Mm.
Yeah.
So, happily
Hiyo siku, hiyo time nilikuwa mnono mnono kama wewe Mwaf. He's just, bro, just listen. He's just dominating, disrespecting, embarrassing Mwaf for 1 hour. Anatoa very great metaphor kama mhenga.
siku nilikuwa kibonge. Happily married mbaya.
Happily married kama Mwaf.
Yeah.
So, happily married is just overweight.
Kama
You can see.
Mm.
So nikaenda, huyu mzee akaniangalia akaniambia, uko overweight ajab bro.
Mi niko overweight aje? Siko overweight.
Anza kuna nini kutrim nini. It's disgusting. Yeah. So nikaenda pale, huyu jamaa akaniambiaje?
Mwaf kila time akipewa, akishutiwa. Ah, bro, this killed me. I was weak.
Uko overweight ajab bro.
Siko overweight.
Anza kuna nini kutrim nini. It's disgusting.
Disgusting.
Yeah. So nikaenda pale, huyu jamaa akaniambiaje?
Yeah.
Ah, wewe juu ni kibonge, wacha nikupatie ile horse, the youngest horse.
Mm.
So he gave me a 2-year-old horse that was so strong. Ilikuwa inachapa ground, gak. Unasikia ground na shake. Akaniambia hiyo ndio itakuweza kukubeba. Bro, I was heavy, I was like 110 kgs at the time. So akanipatia horse, nikakalia, nikaanza kuenda. So every now and then nasikia du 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 du. Nikamwambia, hey, hii horse ina cheese.
Ina cheesy.
So what he did, he took the horse and then akatoka nayo unyoya. Akakimbia, akarudi, akasema hii horse inataka kudominatiwa. Usipoidominate inakudominate wewe na itakuua. So I had to break it, get rid of that energy first for you to ride it. You get? So get rid of this energy, otherwise it is unrideable. I don't know what the point was, but I know you picked it up somewhere. You know?
Okay.
Umechukua notes? Nikupatia kalamu?
No, yeah, I think ni zile you have to be sure.
Nachukua.
Andika, andika, andika hiyo.
Eh?
Another awkward laugh. Just see how he treats him. Acha tuende sasa mahali anauliza story ya rapture.